Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema utafiti wa magonjwa yanayolikabili zao la migomba utasaidia kukabiliana na ugonjwa wa mnyauko ulioathiri sehemu kubwa ya mkoa wa Kagera. Aliyasema hayo wakati akizungumzia umuhimu wa utafiti wa zao hilo katika Chuo Kikuu cha Nelson Mandela kilichopo wilayani ya Arumeru katika ziara yake mkoani Arusha.
Wizara yangu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kazi yake ni kutoa mafunzo, na kama ambavyo tumekuwa tunasisitiza, lengo letu ni kutoa mafunzo ambayo yanaendana na mahitaji halisi katika jamii yetu. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona nyuma yangu hili ni shamba la migomba, lakini hili ni shamba darasa kwa maana ya kwamba limeandaliwa na wanafunzi ambao wanafanya utafiti wa kilimo cha migomba. Kwa hiyo hii migomba ambayo inaonekana hapa imefanyika kwanza kwa kuanza katika kuandaa mbegu wanazitengeneza wenyewe, alafu hata upandaji wake, hizi mbegu zinapandwa kwenye vitest tube, yani zile test tube ndogo kwenye maabara, zikikua ndio wanaleta shamba. Kwa hiyo lengo la wizara na serikali kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo ambayo yanawezesha wananchi katika kujikwamua. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hizi ziko kwenye majaribio kwa sababu ziko katika hatua ya utafiti, lakini baada ya kupata matokeo, mbegu hizi ambazo zinatengenezwa hapa Chuo Kikuu cha Nelson Mandela zinaweza zikatumika sasa kwa wakulima, na wanashirikiana pia na mikoa mbalimbali. Kwa sasa hivi wako Mbeya, Kagera, Arusha, Kilimanjaro. Na kwa mfano Kagera tunafahamu kuna ule ugonjwa mnyauko wa migomba. Taasisi yangu hii inafanya kazi vizuri, imekwisha chukua sampuli za ile migomba na sasa hivi wako katika majaribio ya kuangalia mbegu ambazo zinaweza zikahimili ile hali ya ugonjwa. Kwa hiyo baada ya kupitia zile hatua zote na mchakato wa ile mbegu ili iweze kwenda kwa mlaji, basi tunaamini kwamba wakulima wa migomba watafaidika zaidi.
Pia katika ziara yake Waziri Ndalichako amezindua mradi wa kuwezesha udhamini wa wanafunzi wanaosoma shahada ya uzamili na uzamivu kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB wenye thamani ya shilingi bilioni 8.